Nshomile, furaha nilionayo kwa sasa ni kubwa sana. Natamani niufunue moyo wangu, nikifunue kifua changu, kila mmoja aone jinsi nilivyofurahia. Yaani nakuambia hapa, nina shauku ya kumwona mke wangu Sofia, nina shauku ya kumwona kipenzi changu. Sema tu taratibu za wataalamu zimenikawiza. Lakini nimefurahi sana kuona anarejea tena kwenye maisha yangu. Nampenda sana Sofia. Nshomile, asante sana kwa ushirikiano wako tangu mwanzo wa tukio mpaka sasa. Maendeleo yanaendelea vizuri. Asante sana kaka. Ndivyo inavyokuwa. Ni jambo la kushukuru kwa kweli. Mwenyezi Mungu anasema kwamba pale unapohisi ugumu unataka kuongezeka, yaani unapohisi ugumu sana, basi elewa ndio wakati ambao furaha inarejea. Hakuna ugumu usio na wepesi. Halikuwa jambo rahisi. Unajua kaka Kazola, umekaa kwa kipindi kirefu sana. Basi walau mi nafikiria twende pamoja ukabadilishe nguo, maana ulikuwa hutaki kuambiwa habari za kubadili nguo wala kuoga, lakini kwa sasa najua utafurahi sasa, utakuwa na amani. Kaka, hata mimi nashukuru sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumrejesha Sofia tena kwenye hali yake. Ni jambo kubwa sana hili, ni jambo kubwa sana. Ashukuriwe Mola wetu, ashukuriwe Mola wetu jamani. Ni kweli kabisa. Unajua, kuna wakati nilikuwa nahisi kwamba niko kwenye hatua za mwisho mwisho sana, lakini kumbe hapana. Ndio wakati ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga kunipa furaha kubwa sana, tena furaha iliyopitiliza. Sasa Nshomile, wewe ni ndugu yangu sana. Kwa furaha nilionayo kwa sasa, naomba nikamilishe rasmi ahadi yangu ya kukukabidhi ile nyumba ya Juma. Nenda kashughulikie zoezi la Juma, uhakikishe anatoka. Akishatoka akukabidhi taarifa zote, hati zote, hati miliki, maandishi, documents zote. Tena ikibidi umpeleke kwa mwanasheria mkamalize zoezi hili. Kwa sasa rasmi nyumba hii ni ya kwako. Hii ni sehemu ya furaha yangu.
Yaani tumbo linaniuma sana. Aise, sio kwa tumbo ile kuuma jamani, sijui ni maji. Sasa hapa msaada nitaupata wapi?
Nesi, habari yako? Habari za kazi? Ni nzuri tu mama, habari ni nzuri. Vipi mama, ungependa nikusaidie nini? Nesi, hitaji letu ni moja tu. Nenda ukamwambia daktari kwamba anatuchelewesha tu, anatuchelewesha sisi kumuona Sofia. Yaani hapa nakaa kama sky, yaani moyo wangu hauna amani mpaka nimuone Sofia. Kwa hiyo nenda ukamwambie, ukamkumbushe dokta, tunahitaji na sisi tumuone tena, ikiwezekana atufungashe tu dawa za Sofia. Kwa hatua zilizobaki, sisi wenyewe tunaweza tukamjali, tukamhudumia. Maana sasa naona hata hamtukumbuki jamani. Nimuone tu jamani, je nimkumbushe huyu dokta, huenda amejisahau. Tunamsubiria Sofia wetu. Haya bana. Umenifurahisha sana jamani. Yaani nusu saa tu kuvumilia, uvumilivu umekushinda. Umepokea taarifa hivi punde kuwa Sofia yupo salama na ameshaimarika tayari. Umeona sasa madaktari wanakuchelewesha, unahitaji kumuona Sofia.
Jamani, sio kwa upendo huu. Sawa, mimi nitafikisha ujumbe, lakini mimi nilikuwa nakuomba uvute subira kidogo. Madaktari wakamilishe utaratibu wao, kisha mtamuona Sofia wenu, maana sio kwa upendo huo jamani. Kwa kweli ni jambo la furaha sana, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu hashindwi na kitu ukimuomba. Hatimaye Sofia amerejea kwenye hali yake. Sasa familia wote watakuwa na furaha, maana alikuwa na huzuni kwa kipindi kirefu. Jamani, hadi la kwa kweli. Lakini yote tisa, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ampe afya tele yenye furaha katika maisha yake. Sasa najua familia yake wamefurahi sana, hata mimi mwenyewe nimefurahi mno, yani mno. Najisikia vizuri kwa kweli.
Ni kweli kabisa. Ukiangalia kila mmoja alikuwa na huzuni, kila mmoja alikuwa na huzuni sana. Yaani watu tulikuwa tuna wasiwasi sana. Unajua mambo ya upasuaji sio mambo ya kuyaamini. Mnaweza mkaambiwa kwamba tunafanya upasuaji, anapona mtu mmoja, mtoto au mama, lakini unashangaa wote wanakuwa kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu sana, tena sana tu, na nashukuru kuona kwamba kila mmoja hapa ana furaha baina yetu. Labda kasoro mchawi mmoja tu. Kuna mchawi mmoja anaitwa Rajabu, huyo ndo mchawi nambari moja peke yake tu ndo hajafurahia uwepo wa Sofia na afya yake kurejea kwenye mfumo mzuri.
Huyo Rajabu wako huyo, habari anazo. Nimempitishia dirishani, tena chumba cha mochwari, hawezi kunisahau. Hata kaleta ujinga hapa. Yaani mzee mzima hata hajiheshimu. Kila mtu hapa hospitali anamsumbua, mara aende kwa mwanae, mara kwa mke wake. Sasa anza kuwazoea na watu wengine. Nikaona mazoea yatazidi. Yaani nimempapasa papasa, tunilitaka kumpiga lakini nikahofia hapa ni hospitali. Nilikuwa nimemwonea huruma, kwa hiyo nikaamua tu kumpapasa papasa kidogo, nikampa na onyo kali. Nafikiri ataonekana tena. Mshenzi kabisa, mpumbavu. Yaani hata yeye mwenyewe hajaamini nilivyompitisha kwenye ile dirisha. Taarifa anazo na hawezi kurudi hapa. Akasumbua huko nyumbani lakini sio hapa. Ujinga ujinga mimi sipendi. We tuna mgonjwa hapa, watu tumesubiria mgonjwa anaanza kuleta ujinga ujinga. Jitu zima ovyo.
Wacha nicheze na Katunzi. Nadhani hanijui kwamba mimi ni nani. Mimi ni mcharuko kweli kweli. Sasa nataka nimcharukie, nimcharukie mpaka basi. Yaani anadhani rahisi tu kumuumiza ndugu yangu, ndugu yangu ashinda analia. Hapana Katunzi, acha tucheze tuone. Utachagua moja, huyo mchumba mpya uliyempata anayekulaghai hadi umsahau dada yangu, au rudi kwa dada yangu. Wacha nijaribu kupambania penzi la dada yangu, hata kama nitashindwa, lakini nitakuwa nimeshajaribu. Lazima nimpe joto la jiwe Katunzi, nimchemshe chemshe, asichukulie kwamba maisha ni rahisi tu, asichukulie kwamba kumwacha mtu ni rahisi tu. Mtu aliyewekeza kwako 100%, leo umepata jino na muona ni wa kawaida, haiwezekani.
Wacha nicheze na Katunzi. Atanijua tu. Nadhani hanijui mimi ni nani. Mimi ni mcharuko na nitamcharukia kweli kweli. Hawezi kumchezea dada yangu, katumia gharama za dada yangu, dada yangu kampa jina, sasa ni maarufu superstar, anamwona dada yangu wa kazi gani? Kiseti kapata mchumba mpya, sijui hawala mpya kamlaghai huko. Basi eti amwache na mimi nipo. Hapana, nitajaribu hata kama nitashindwa, lakini nitakuwa nimeshajaribu. Na nina imani joto la jiwe lazima alionje, lazima nimchemshe Katunzi, maana kila kona yake naifahamu. Atachagua arudi kwa dadangu au kwa huyu mchumba wake. Tutaona, tutaona.
Anaita ujinga hapa, nikatumia pesa za familia ndo zimemng'alisha, afa anahamia kwingine. Mjinga mkubwa huyu, tutaona basi.
Siku ya leo ni siku mbaya sana kwangu. Ni siku ambayo sikutarajia kama ningekutana vitu vya ajabu ajabu kama hivi. Sasa Eunice anataka aanze kuspy maisha yangu. Amenipa machaguo mazito sana sana sana. Nafanyaje sasa hapa? Na mimi sihitaji kabisa Diana ajue chochote kile. Sihitaji Diana tuingie kwenye mgogoro ambao hauna maana, kwa sababu ndo kwanza nishaanza kuchuma kweli, ndo kwanza nimechukua nyumba moja tu, ndo kwanza nimekamilisha manunuzi yangu ya hii gari yangu, tayari ianze longolongo na figisu figisu. Oh, I say Diana anamfahamu kwamba anamfahamu Juliet kama sponsor. Sasa vipi Diana kama ataanza kuambiwa chokochoko kwamba mimi na Juliet ni wapenzi? Sijui itakuwaje. Alafu karibia taarifa zote ziko mtandaoni. Kuna baadhi ya tukio tulio kulifanya kwenye birthday yake. Hili linanipa hofu sana. Maana najua ikitokea Eunice akamwambia Diana, Diana anaweza akaanza kupata hofu moja kwa moja na asiniamini kabisa hata kuingia kwenye biashara zake tena. Naogopa sana kitu kama hiki. Naogopa sana kumvuruga Diana hali ya kuwa bado na malengo mapana sana niendako. Eunice, nakufanyaje sasa? Ndo tayari ushakuwa kichomi kwenye maisha yangu. Umeondosha furaha yangu yote, yote yote umeondoka nayo. Gosh.
Sasa hapa mbona karibia kila kitu kinaenda kuharibika, kila kitu kinaharibika. Na dozi nimeshaianza, lakini mbona naona mambo hata bado. Au kwa sababu nimeianza ndo kwanza bado haijaanza kushika. Huenda huwezi ukaanza kutumia dawa leo ukasema upate nafuu. Hapana, hii dawa bado haijashika. Lakini mbona Joe hajawahi kuwa mkali hivi kama leo? Yaani kuingia tu kwenye chumba chake ndo ananifokea hivyo mimi? Na huku nimeshaanza dozi. Au kuna sehemu nimekosea? Labda kuna masharti mganga alinipa, mimi nikawa nimemuelewa vibaya, nikafanya tofauti. Huenda. Maana hii ni hatari sasa. Yaani Joe kaa mkali, sijawahi kumuona tangia nimeanza kuwa naye jamani. Hii ni hatari. Acha nijiandae niende kwa mganga. Siwezi kuishi na hali hii. Siwezi kuhangaika wakati dawa zipo. Yaani Joe hataki hata nishike nguo yake. Yaani hataki nishike kitu chochote kile cha kwake. Kweli, hapana nitishie mimi kunifukuza kama mbwa. Hapana. Niende kwanza kwa mganga nifuatilie swala la dawa ili nijue nafanyeje. Na endapo dawa itabuma, itadunda, basi nitachukua tu hizo milioni 30 zangu nijue nafanya nini. Lakini hapana, nifuatilie kwanza. Haitaki nikate tamaa mapema. Naumia sana hapa nilipo. Naumia. Ni mwanaume wangu huyo. Lakini sasa yuko na mtu mwingine. Naumia sana. Inauma jamani. Hata kama mimi nilikosea, si anisamehe tu jamani, mtu akiomba msamaha si asamehewe. Kwani leo umekuwa ghafla hivi? Kulikoni? Umeniita nije tushinde hapa wote leo nyumbani. Na ikiwezekana nilale hapa hapa. Mbona ghafla sana jamani? Hata hukuniandaa. Yaani umeniita tu, umejisikia tu, au kwa sababu tayari mimi ni mali yako? Unafanya unachojisikia wewe.
Yafaa ujue kwamba wewe kwa sasa ni haki yangu. Kwa hivyo siwezi pata tabu aliyakuwa na wewe upo. Ndio maana nimekuita. Lakini jambo ambalo limenifanya nikuite wewe uje kwa home,
Nimehisi napata usumbufu sana kutoka kwa Ana. Sasa nikaona siwezi pata usumbufu hali ya kuwa niko na bibi yangu, tena bibi halali kabisa. Nikaona nikuite wewe, tuje tushinde hapa kwa room, lakini pia ikibidi tulale hapa. Hivi wajua kwamba akiwepo paka panya hawezi tawala. Sasa ukishatoka wewe anaweza tawala hadi akataka kunivuruga pia. Nikaona isiwe tabu, wai nimwache panya atawale hali ya kuwa niko na paka wangu. Nikasema hapana, wacha nikuite, wacha nikupigie simu.
Jamani kipenzi, kwa unataka kumaanisha kwamba mimi ni paka, Ana ni panya? Haya, hivi unajua una vimaneno fulani hivi ya kichokozi sana. Yaani vimaneno fulani fulani hivi. Sawa bana. Paka kashaingia kwenye mjengo. Panya sasa ajiandae. Najua akishasikia tu harufu yangu, hawezi kusogea hata kwenye chumba chako leo. Jo.
Halafu pia nilikuwa nawaza jambo moja. Nilihitaji nimwite shangazi yake Ana, niweze kumwambia amshauri binti yake niweze kumpea pesa yake. Mi nahitaji nimpe pesa, hiyo pesa iweze msaidia aende akatafute nyumba, atafute nyumba ya kuishi, ikiwezekana anunue, abakiwe pia na mtaji wa kufanya mambo mengine. Nahitaji nimtengenezee mazingira ambayo yamfanye ajue kwamba natambua mchango wake, japo sikuwahi kumuoa, japo alinifanyia visa mingi, lakini bado niko natambua mchango wake wa kuishi na mimi. Nadhani nikimwita shangazi yake nikazungumza na yeye, itakuwa ni rahisi sana huyo shangazi kwenda kumwambia mwanaye kuwa nahitaji nimpee pesa, nahitaji aondoke kwa nyumba yangu, akatafuta nyumba nyingine aweze panga ama anunue. Hizo pesa ni nyingi sana.
Halafu umenikumbusha kitu. Unajua niliongea na shangazi yake Ana kwa muda mrefu kidogo. Niliongea naye mambo mengi sana. Yeye anaonekana hana tatizo kabisa. Na Ana alikuwa anamshauri mara kwa mara, lakini Ana hakutaka kumsikiliza shangazi yake. Yaani shangazi yake yuko vizuri jamani. Ana ana bahati sana, lakini mwenye bahati ndo hayupo. Sasa mme wangu, naomba basi ufanye kwa ajili yangu. Ukishamuita uweze kumpatia pesa kiasi kidogo, aweze kuhama kule kijijini, aje tu huku mjini apange, na umpe na hela ya mtaji pia. Hata kama ni biashara ndogo ndogo itamsaidia, atakuwa na maisha fulani hivi ya kati, sio yale ya chini ambayo anayo. Unajua ana maisha magumu sana na Ana hawezi kumsaidia. Mume wangu, naomba tafadhali ufanye kwa ajili yangu. Mama, leo nahitaji uniambie ukweli. Nahitaji mama uniambie kila kitu. Sitaki unifiche. Ni kweli? Ni kweli mama niliyoyasikia yote? Mama, ni kweli yote umeyafanya wewe tu? Wewe tu mama, yote umeyafanya wewe jamani. Mama, naomba majibu yangu leo. Ni kweli yule mimi sio babangu? Mimi na baba mwingine. Na kingine mama, ni kweli uko unamsaliti baba? Tena sio kwa mwanaume mmoja, afu tena sio zaidi ya mara moja. Kweli kabisa mama. Mama, nahitaji majibu yangu. Nahitaji nijue mama. Mama, usiponiambia ukweli, nitachukua maamuzi magumu sana ambayo hata wewe hutaamini kama mimi naweza nikachukua maamuzi kama hayo. Nachotaka mama mimi ni majibu na uniambie ukweli, usinifiche. Niambie kila kitu mama. Siwezi kuwa nasikia tu kwa watu au naambiwa wakati wewe upo. Wewe upo mama, niambie. Ni kweli kabisa mwanangu, hayo uliyoyasikia ni ya ukweli. Yule sio babako. Yule ni babako mlezi. Babako yupo. Lakini haeleweki. Haeleweki babako. Sidhani hata kama wewe anakuhitaji. Lakini babako mlezi ni mtu mzuri sana. Amekulea wewe kama mtoto wake. Kakupatia kila kitu ulichokuwa unahitaji. Mwanangu. Na ni kweli babako mimi nimekuwa nikimsumbua mara kwa mara. Nashindwa hata niseme nini mwanangu. Awali ya yote, nisamehe sana mwanangu Kwa kuweza kukuficha siri nzito kama hii. Nisamehe binti yangu, sikuwa na namna. Nisamehe sana,